Warahmatullah. Habari ya Sheikh wangu?
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mzima?
Khair khair.
Alhamdulillah.
Karibu Sheikh.
Nasema Sheikh Ibrahim, naona leo nimewahi kweli kweli.
Ya sana.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz. Wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kina mama, Mwenyezi Mungu leo amekadiria tukutane katika hali ya maafa na misiba mbalimbali iliyotokea. Sisi letu itakiwa tuseme aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema tutakupeni mitihani kwa hofu na njaa, kupungukiwa na mali, vifo kukithiri, matunda kukauka shambani, lakini wapewe habari njema watu wenye subira ambao idha asabatuhum musibatun qalu, wakipatwa na misiba husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hilo ndo letu, hilo ndo letu. Na hata leo katika kuja katika muhadhara, kati ya wake zangu wawili walifanya hamu au tulifanya hamu, tukasema basi inshallah tuje pamoja. Lakini baada ya kuamka asubuhi, uzito mwingi, ndio Mtume pale anasema fattaku firasu mu'min li'annahu yanzur min nurillah, muumini ana macho ya nyoyo yanahisi. Basi nikaambia siku nyingine tutakwenda, siku nyingine tutakwenda. Kama tulikuwa tunajua kikao chetu hakitokuwa kina nguvu, basi inshallah tupo pamoja, japo kinia, hata kama hatutohudhuria nyakati za misiba zitakapofika. Naombeni nikuhusieni nyusia mbili tatu inshallah. Kina mama, istausu nisa alkhaira, tumehusiwa tuishi na nyinyi kwa kheri, tuishi na nyinyi kwa wema, kwa sababu na haya ninayoyasema kila mmoja hembu ayashike miongoni mwenu, alafu aende akawaambie familia yake, hususan mumewe. Haya maneno mawili matatu tutakayoambiana asubuhi hii ya leo. Kitaalamu, mwanamke ana nguvu nyingi sana kuliko hata mwanaume. Mara nyingi murawida ni sunna, watu kuchumbiana ni jambo la dini, na wanawake nyinyi, wanaume ndo wanakuja kukuposeni. Sasa wanasema, na lazima muwajue wanaume zile hila zao. Wanasema mwanaume na mwanamke wakianza kuchumbiana, kuposana, upendo wa mwanaume unaanzia 100%. Hilo litambue. Lakini upendo wa mwanamke unaanzia 0%.
Hata mwanamama tabiiyati mmoja anaitwa Rabi'atul Adawiya, Rabi'atul Adawiya katika mawalia wakubwa, msomi alomuuliza maswali mengi sana Imam Hasani al-Basri rahimahullah. Alifiwa huyu akawa mjane, mashekhe wengi wakamtaka kwa sababu kasoma yule mama na ndo thamani ya mwanamke, lakini wakamteua shekhe mkubwa kuliko wote Hasan Basri ndo aende. Alipofika akakutana na maswali na mengine yalimshinda. Kijua wanawake wana maendeleo makubwa sana ya kiroho. Miongoni mwa maswali yule mama alimuuliza kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke ana asilimia ngapi za upendo na mwanaume? Hasan Basri akasema mwanamke ana asilimia 99 na mwanaume ana 1%. Akasema sasa, ikiwa mimi nina asilimia 99 za kupenda, mbona mimi sijakufuata nikuchumbie? Mbona we una moja, ile moja imeshindwa kukutuliza, lakini umekuja kunifuata mimi mwenye 99? Alishindwa kujibu, na yule mama kwa uchamungu wake alidondoka chini ya kigaragara akilia, jinsi gani wanawake tunawaathiri wanaume, kwa itakiwa tujistiri stara ya hali ya juu sana. Rabiatul Adawiya. Sasa upendo wa mwanamke unaanzia 0% na upendo wa mwanaume unaanzia 100%. Na ndio maana kila aloolewa na mumewe aligoma mwanzo. Ni kweli si kweli? Ni kweli, jibu lake. Aligoma mwanzo. Mwanaume akahonga vya kuhonga, sheria ikamwambia atie mapenzi kwa mahari, sadaka ile. Hatimaye we mwana mama wewe, tunakukosea sana baadaye, kwa sababu tukishakubaliana basi mwanamke wakiishi na mume kila uchao, mapenzi ya mwanamama yanatoka kwenye 0 yanapanda juu. Hizi ni saikolojia Yanaongezeka na mapenzi ya mwanaume yanashuka. Na ndio maana wanawake wengi wanasema zamani alikuwa mume wangu ananipenda, lakini hivi sasa kabadilika. Hakubadilika, ni maumbile yalokuwepo. Kitaalamu tena, upendo wa mwanamke uheshimiwe, kwa sababu upendo wa mwanamke ni wa kweli, kwa sababu mwanamke yale maji yake ya kupenda yako karibu na moyo wake. Akipenda kitu hupenda hasa. Kwa hiyo wanasema upendo wa mwanamke, hapa nisikilizeni sana ili mwanusuru hawa jamaa. Upendo wa mwanamke una nguvu sana kuliko upendo wa mwanaume. Upendo wa mwanamke ni upendo ambao umewekewa geti la chuma likachomolewa na nondo, zikowekwa na nati za kupiga na nyundo. Ni upendo madhubuti. Lakini upendo wa hao waume zenu ni upendo ambao sio imara, ni upendo ambao ni wa tepu, ile solution tape ya kubandika ukutani ili uweke gazeti. Yaani hata mtoto akigusa tu hivi ushaondoka upendo wa mwanaume. Tupige mfano mzuri. Upendo wa mwanamke ndani ya ndoa, japo tunamjeruhi hatujajua moyo wake mwanamke, upendo wake ni kama zile simu za kizamani, zile original. Zile simu za kizamani kama inatumia laini ya Voda, basi ukiweka Airtel haikubali. Lakini upendo wa mwanaume ni kama hizi simu feki za Kichina.
Ukiweka laini ya Voda muda ule ule ukitoa ukiweka Airtel inafanya kazi. Ni madhaifu ambayo wameumbiwa. Au mara nyingine zote nne unaweza ukaweka laini na ikafanya kazi kama kawaida. Ina maana mwanamke anaweza akaenda nje kimasomo hata miaka 20 asiguswe na mwanaume yoyote yule, kwa sababu kuna mtu ambaye ameahidi ataoana naye. Lakini mwanaume hata wiki ni nyingi au mwezi, kampenda huyu kampenda yule, lakini huyu kashatoa posa pahala aoe, ndo walivyo tu wanaume. Sasa mwanamke akijeruhiwa anaumia sana na jeraha lake, kwa sababu kapenda kweli. Kutishiwa tishiwa talaka, wanawake hawapendi. Lakini kuna mwanaume kitu kidogo tu, nitakuacha bwana, kama vipi, anamtia kidonda katika nafsi yake, na yeye kishampenda. Kumpiga mwanamke miongoni mwa matatizo aliyokuwa nayo au maumbile yake, ukimfanyia kitendo huwa hasahau maisha. Unaponyanyua kibao kumpiga mwanamke, japo hataondoka, umeondosha nusu ya mapenzi yanayokupenda. Ni upendo ambao ni mkubwa sana. Sasa mwanamke, wewe una njaa tatu, na kila mmoja aandike, mimi nina njaa tatu, na hizi njaa wa kukushibisha ni mumeo. Hizi njaa kamwambie mumeo hizi njaa kushibishe, na ndo kilichokutoa kwenu kwa ajili ya njaa hizo. Tena njaa zenu ni njaa kali sana, kwa sababu njaa zenu zimeandamana na kiu kali sana. Nyewe wenyewe mnajua mtu akiwa ana njaa, hakula asubuhi, mchana ukapita hivi hivi, anaweza akapita hata pahala kuna khitma, kuna shughuli ya watu, akakaribishwa. Sio mazingira sahihi ya yeye kukaa na kuanza kula, lakini haya basi nimeshiba, lakini nitakula kidogo tu. Ile njaa imemsababisha akala pasipo hitajika. Basi na nyinyi hizi njaa wa kukushibisheni ni waume zenu, lakini wasipokushibisheni inaweza ikawa sababu ya kwenda kutafuta chakula sehemu nyingine, na hii ni hatari ya hali ya juu sana. Njaa ya mwanzo ya mwanamke, njaa ya mwanzo ya mwanamke, mwanamke ametoka kwao, alichokifuata kwa mume, mwanamke anahitaji kupendwa. Hii ni njaa ya kwanza, iandike hiyo. Mwanamke anahitaji kupendwa. Muda ukifika utaambia basi Sheikh. Mwanamke anahitaji kupendwa, na mwambie mumeo usichanganye mambo. Maanake wanaume wengi wanachanganya kupenda na kuhudumikia. Mmenielewa kina mama eh? Kupenda na kuhudumikia ni vitu viwili tofauti. Maanake mtu husema mume wangu hanipendi, na mume akahamaki, nimekujengea nyumba ya tiles, nimekuwekea gypsum, sasa nikupendeje ili ujue nakupenda? Huyo anahudumikia. Sasa mtu anaweza akafanya balaa zake, akampa mwanamke ujauzito, serikali itamtaka ahudumikie mimba na mtoto baadaye. Sasa anavyopeleka pale pesa, kama ni kituoni walipokubaliana, kwani anapenda huyo? Hapendi, hapendi. Na wanaume wengi si tunajua kuhudumikia ndo kupenda. Hata watoto, baba hatupendi, ambia hawa watoto kila kitu nimewapa, kila sikukuu nguo mwanzo za kila aina, lakini watoto wasema siwapendi, anawahudumikia. Hivi vitu viwili tofauti. Sasa kupendwa mwanamke, mwambie mumeo kuna mbegu zake. Upendo nao wapandwa, na Waarabu walishawahi kusema Israel hubbu tahsudul hubbu. Panda mapenzi utayavuna. Wanawake wanahitaji kupendwa.
Sasa kuna mali ghafi au mbegu za kuotesha upendo. Mbegu ya mwanzo wanaita ifrighil wakti, kutenga muda kwa ajili ya mwanamke. Mwanaume hana muda na mkewe, anatoka 12 asubuhi machimbo, anakwenda kazini Kariakoo, hurudi saa 4 usiku, na akirudi basi aje nyumbani ndo maisha. La, huenda maskani akanywe kahawa kwanza mpaka saa 7 za usiku, au huenda kwenye sinema akatizame mipira, na akirudi nyumbani hana muda na mwenziwe, ni kwanza kufungua simu sasa, kuingia kwenye Facebook, sijui Tango, sijui Twitter, mitandao yote, au ana kikompyuta chake, basi hapo hatusemi bwana njoo basi tulale. Mambo ya kazini, mambo ya ubize. Mwanamke anahitaji muda. Wako wanawake wamesusa kujiremba, mpaka hina zako, mpaka wanja wako, mpaka unakauka, mwendawazimu huyo harudi hata mara moja. Kesho uweze ukafanya jambo kama hili. Kwa hiyo mwanamke anahitaji muda, utoke naye kidogo barabarani, uende sehemu kidogo ya kutulizana, kwa sababu mwanamke huwa anapenda akajitambulisha mbele za wenziwe, huyu nilokuwa naye ni nani. At least akiulizwa huyo ni nani? Ah, huyu ndo baba fulani, ndo mume wangu. Ah, asante bwana, hongereni bwana. Basi mwanamke huwa anajisikia fahari, kakumbatiwa kidogo na mume wake. Na ni faradhi jambo hili, kwa sababu pia Mtume alitoa muda kwa ajili ya mama Aisha na wengine. Mtume alikuwa mpaka anakimbizana naye barabarani. Unajua kwa nini alikuwa akimpa muda? Mnajua kwa nini? Haya, nisikilizeni. Kwa sababu Mtume ni daktari, Mtume ni dokta, ni daktari, anajua maisha yanavyokwenda. Wanasema huwa mwanamke ana sumu, mwanamke ana sumu mwilini, mwanamke ana sumu mwilini, mwanamke, na hizi sumu zake mwilini huwa zinatoka kwa kuzungumza sana na kusikilizwa sana. Wenyewe wanasema yule mwanamke ambaye anaongea pointi, kila kitu yeye anaongea pointi, hana porojo, wanasema huyu ni mpungufu wa akili, akili yake haiko sawa. Lakini mwanamke aliyokuwa sawasawa ni yule anayeongea sana, kwa sababu kitaalamu mwanaume anaongea kwa siku maneno 6,000, lakini mwanamke huzungumza maneno 20,000 kwa siku moja. Na katika maneno hayo hakuna pointi, kuna umbea, kuna majungu, kuna matatizo kibao. Na wanaume wengi hawataki kusikia porojo za wake zao, lakini mwanaume imara ni yule anayetoa muda kusikiliza porojo za mkewe, kwa sababu asipotoa muda huo wengine watajitolea kusikiliza porojo zake hata iwe ndani ya daladala. Na ukimsikiliza zile porojo zake anapona, kwa sababu anasema mwanamke asiposikilizwa sana na asipoongea sana, miongoni mwa matatizo anayoyapata, A, anaweza akawa kiburi, B, akawa kisirani, C, akamchukia mtu bila sababu. Tena wakasema pia anaweza hata ule mzunguko wake wa kalenda ukaenda tofauti. Yaani Mungu ndo kaumba hivyo. Kwa hiyo anahitaji muda, anahitaji muda. Mara nyingine umetoka safari, umechoka, unamkuta mkeo, unamkuta mke wako anaanza kukuhadithia simulizi haina kichwa wala miguu, msikilize. Tena mara nyingine sasa stori umemhadithia wewe, Nabii Ayubu aliumwa miaka 18, mke wangu basi ilikuwa hivi, basi kashasahau umemhadithia wewe, anaanza kukuhadithia tena ile stori. Mume wangu mashehe wanasema, usimkatize. Mashehe gani? Si nilikuambia mie au? Tena shanga, ehe, ilikuwaje? Ilikuwa moja, ilikuwa hivi. Sasa wakati mwingine akili inakwenda afu inarudi. Kwani hichi kisa aliniambia nani hasa? Lakini sio ulinihadisia wewe. Ambia hey, wewe endelea tu, mpe muda msikilize. Na hapa nyuma na nyinyi nakulaumuni kidogo.
Niliposema upendo wa mwanamke una nguvu kweli, upendo wa mwanaume wa tepu unatakiwa uchunge sana upendo, usimwamini mwanaume hata awe shekhe. Hapa nikae kidogo nisikilizeni vizuri sana, kwa sababu mnapata hasara. Mwanamke anapenda kweli, ndo mwenye true love. Mwanaume ni mtamanifu tu, hata aje kwa makelele kibao, inshallah nitakuoa mi, unajua ndo ustadhi mwenyewe, si unajua mawaidha yangu, ushai kuniona kwa mitandao, maneno kibao. Lakini mwanaume shabaha yake kuna kitu anataka kukitafuta, kimekaaje, kikoje, nitakipataje, itakuwaje siku hiyo. Na mara nyingi anakuja kwa spidi, ndo hizo 100% za kupenda. Kisha akishatoa nguo kitu hicho, kama hakuridhika hakuambii. Hili ndo tatizo la wanaume, wana mlango wa kuingia kwa fujo kwa mwanamke mpaka anakuchanganya, anasema huyu ndo mwenyewe huyu. Lakini hawanaga mlango wa kutoka, huwa hawaagi. Mwanzo wakati anakuja mbio, akikupigia simu anakupigia na video call, umeniona mimi naingia kidogo msikitini, si ushaniona hapa sasa hivi? Nakuona, nakuona. Meseji kibao, ukiamka asubuhi za asubuhi mzima, lakini hali yako mama je? Haya, inshallah mimi ndo naenda kazini. Simu kweli kweli kila saa hupiga. Lakini akishapata sasa vya kupata, utampigia mpaka utakoma. Meseji kibao, utasikia tu mwisho okay. Sasa wewe ukishaona okay utajiongeza kweli kweli tena, nakwambia. Sasa hapa muwe mnapima wanaume. Imamu Shafi anasema ukiwa unamchekea mtu alafu anakukunjia uso, achana naye, asikupasue kichwa. Unajiongeza mara nyingine, huyu hakupenda kwa sababu ana matamanio tu. Sasa kama upendo wake ni wa bendera namna kama hii, wanasema unakosea sana ukiwa na hausigeli ndani. Mume anakuambia mke wangu, naomba unipe maji, mkono unaniuma dada, mpelekee baba maji na sugulio na sabuni na kopo, mpelekee. Hausigeli huyu. Mke wangu chakula, dada mwekee baba na maji, mpe chakula, tenga pale mezani. Au mtu anamtumia mdogo wake, hebu nenda kwa shemeji yako, mpelekee na hiyo vestilini, mpe na hii suruali, mpigie pasi. Mwanaume haaminiwi. Sasa unajua kinachotokea ni nini? Baadaye mume anaangalia kulia na kushoto, anaambia hausigeli, shika hii 10,000 ya matumizi, usimwambie mama yako. Asante. Kesho tena afu nitakuongeza na mshahara, shika hii 10,000. Ile asante inakuja, asante, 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 mpaka anakuwa mjamzito. Wafanyakazi wengi sana wamebeba ujauzito wa mabosi wao. Mashemeji wengi sana wamekosea dada zao kwa kutembea na shemeji zao, lakini sababu ni wewe umemwamini mumeo. Huyu kweli anaweza akatembea na mdogo wangu? Anaweza sana kabisa. Mwanamke aliosimama imara, hata mtoto wake wa kike hamruhusu kupita ovyo ovyo kwa babake amevaa anavyojua yeye, huwa mkali kabisa. Mwisho kabisa unamkuta mfanyakazi ni mjamzito, unaanza kumsema, tukikutuma dukani kumbe una mambo yako. Akirudi leo, mume wangu hapa tunakutimua, nyumba ya dini hii, unatuaibisha hapa tena. Mume akija, angalia mume wangu, utasikia mume huyu lazima kwao aende huyu, huwezi kututia aibu, ujinga wa wazi wazi huu, utaondoka hapa, ila nipe siku kadhaa nimtafutie nauli. Anazunguka nyuma, anaambia nilikuwa nazugazuga, si unajua tena, lakini mimi nishaongea na dalali hapo machimbo mwisho wa lami hapo. Shapata chumba, wewe mwache akufukuze, wewe nenda kule. Kazi inakwenda kuendelea. Usimwamini mume. Kwa hiyo mwanamke njaa ya mwanzo anahitaji kupendwa, na kupendwa kwenyewe nkupewa wakati ili azungumze. Na kupendwa nimesema sio kumhudumikia, sio majukumu. Kuna kisa kimetokea Kenya zamani, yuko bibi ana umri wa miaka 63.
Huyu bibi ana watoto mainjinia wako nje ya nchi, Amerika huko Uingereza, wana maisha mazuri, hela nyingi wanazo. Lakini sasa yule mama alionyesha maajabu ya dunia. Umri wa miaka 63 akaolewa na kijana na umri wa miaka 23, tena kijana mdogo kuliko watoto wake. Ama watoto walisema ukisikia kiama ndo hiki sasa. Hivi mama, ulichokosa ni nini? Tumekuwekea mlinzi na jumba, ukirudi kazini ukipiga honi tu unafunguliwa. Ulichokosa wewe hasa ni nini? Maana huna hata jekejeke la kutamani, ukikohoa tumekupa. Haka katoto tunaweza tukakafanya baba sisi, umetukosea sana. Akawajibu akasema, nilichokosa mimi nimekosa upendo. Kila kitu ninacho, lakini sina wa kunipenda. Mimi nataka kupendwa. Nataka nikirudi kazini nimpate mtu anifokee, umechelewa wapi, aniulize. Kametokea kababa kadogo kadogo aka kakanipenda kababa kenu. Nahitaji upendo. Upendo. Njaa ya pili ya mwanamke, wanasema njaa ya pili anahitaji care, umjali mwanamke. Mwanamke anayekupenda huwa anakuwa attention sana na ule muda wako kwake, vipi utampa muda. Asokupenda anakuwa makini na mali yako, vipi atachota mali yako. Sasa jambo la pili, mwanamke la njaa yake anahitaji kushibishwa na mumewe, kumjali. Yaani mwanamke ajaliwe. Na katika kumjali mwanamke, angalau ukirudi kazini ukamwekea mkono shavuni, vipi bibi, hata muwe watu wazima, naona joto limepanda, hii itakuwa homa, hii malaria hii. Naye japo haumwi, kweli kweli. Wasema mwanamke anapenda kudeka. Na kudeka bwana hakuna shida, wanapenda. Lakini huyo daruweshi wa kumdekea utampata wapi sasa? Homa hii, hebu kalete panado hapo atumie. Na mtu akienda kazini akampigia mkewe simu, halo mama fulani, umekunywa dawa? Bado. Aya, naomba chukua sasa hivi zinywe hapa kabla sijakata simu. Nipe huyo binti yako niongee naye. Mwangalie anakunywa hizo dawa, mwambie anywe na huo uji. Ukawa mkali kabisa. Wallahi hichi kitendo sio kidogo. Huyu mwanamke atapiga simu mpaka kwao, mume wangu kaniuliza umekunywa dawa, unamjali? Unamjali. Lakini jinaume halina huruma, eti waumwa akuletea chipsi mayai. Amka ule basi, usideke sana, jikaze bwana, mtu mzima we. Ah, mimi bado sasa hivi siwezi kuzila. Ah, basi nitazila mie, zitaharibika hizi. Mwanamke asema mwanaume huyu hana huruma hata kidogo. Katika kumjali mwanamke, kumvisha. Na hapa kwa kweli tumefanya dhulma kubwa. Ukiona wanawake wamependeza na baibui zao, ukimwona mwanamke ana kitenge chake, muulize umetoa wapi. Wanawake hawapendezeshwi, wanajipendezesha wenyewe. Nimeuza ubuyu, nilikuwa kijumbe, leo nimepokea mshahara wangu, tunacheza mchezo. Hawapendezeshwi. Lakini wallahi, njoo mletee mkeo kijisketi cha 2000. Ile sketi ukimpa ataipiga picha mpaka kwao, angalia mme wangu kaniletea hii. Hata akitoka barabarani mwenzie akamuuliza, hii nguo umepata wapi? Gauni zuri. Wow, aliniletea mume wangu. Wallahi hata yule anayemuuliza anaona husda. Jamani, maisha yao haya. Sasa wanawake mwaka mzima kitenge hakijui, hana lolote. Kwa hiyo mwanamke, jambo la pili, anatakiwa kujaliwa, umjali. Unamjali vipi? Ama njaa yake ya tatu ya mwisho, mwanamke inatakiwa apate security, ulinzi. Mwanamke anahitaji ulinzi kutoka kwa mumewe. Mume ananitetea vipi? Angalau mtu akirudi nyumbani awe mkali, na ukali wake unasemaje? Hebu niambie wewe, hichi kitenge cha mke wangu dadangu umevaaje? Ulimuomba?
Yaani umeenda kwa sanduku yake umefungua, mimi sipendi, rudisha mpaka umuombe mwenyewe. Mpaka mwanamke anaona ananitetea hasa, ananipenda hasa, anasimama na mimi. Nyumba za kupanga, mwanamke anarudi anakuambia, unarudi anakuambia nimetukanwa leo, hawa watu wamenisema, majubajuba yenu wanga wakubwa nyie, we utakachoongezea washa wakuseme, we mwenyewe unajua una maneno, ilikuwa wakutie na makofi kabisa. Simama naye, mpe ulinzi. Iko jamaa mmoja mkewe maskini anafanya kazi za mama ntilie 11 Kariakoo. Siku hiyo kadamka asubuhi, mama wa watu, mume kalala ndani, si afukuzwe na vibaka, acha akimbie, kakimbia basi, kaona pahala kajificha, wale wakapita hawajamuona, alhamdulillah. Anarudi anamsimulia mumewe, leo ilikuwa nife, wacha vibaka wanitoe mbio kweli kweli. Mwanaume alichojibu, aisee, we shupavu, kesho jitahidi ukimbie, ukipita pale si unipeleke basi. Mmoja alimuuliza mumewe, mme wangu unanipenda? Ndiyo. Mtu akikupa $100 akikwambia unase kofi utaninasa? Ambia mara moja, usa wenyewe huu utanipiga. Ambia akiongeza 100 nyingine zikiwa 200, hata mamako babako na afumua wote makofi. Anasema kumbe huyu mwanaume hanipendi huyu. Sasa mnakosea wenyewe, nisisonge sana kwa ajili ya msiba. Mnachokosea, mwanamke ukija kuposwa, muelewe kwanza pia mwanamke ana haki ya kupenda. Alafu nyinyi ndo mnatabu, wenzenu wanaoa akitaka anaacha taimu yoyote ile. Lakini nyinyi kuachwa si kitu cha maskhara. Hiyo tu talaka, kama umeingia sehemu ambayo sio sahihi, inaweza ikakupeleka mpaka BAKWATA, na BAKWATA wakakuambia heshimu maamuzi ya baraza, rudi kwanza kwako, na mume huna maslahi nayo. Ndo kama nilivyozungumza wiki iliyopita, nipite kwa haraka. Mwanamke kuna mambo 8 azingatie, mwanaume akiwa nayo usimkubali, ndo upendo wa kweli utaupata. Jambo la mwanzo, usiolewe na mtu ambaye unamfahamu tu lakini humjui. Naombeni haya yaandikeni, hata watoto wenu waulizeni, huyu alokuja we unamfahamu au unamjua? Watu wanafahamiana kwenye mitandao. Mtu kampata mtu eti Facebook ndo mchumba kampata, na akiambiwa na wazazi hata haeleweki, bwana huyu mtu hatumjui vizuri huyu, mimi nishakwambieni lazima anioe, na wallahi asiponioa mimi nitaenda kujirusha kwenye mto na sumu nitakunywa. Mwisho mzazi basi basi, haya ndo watoto wa siku hizi haya. Mbio mbio unakwenda, unajua kupendwa wewe. Mtoto akilia wembe mpe, akishajikata mwenyewe ataacha. Sasa wengi walokuwa majumbani mwao wameingia kwenye ndoa, wamejitafutia wenyewe. Sikilizeni wazee hawa, sikio halipiti kichwa, msione mwajua kuliko wao. Hii ni hatari kubwa sana. Usiolewe na unayemfahamu, olewa na unayemjua. Alama za kumjua mtu, ijue historia ya mahusiano yake kabla yako. Hana watoto wa nje ya ndoa? Hivi kwa nini hamuulizi vitu kama hivi? Unakwenda kwenda tu. Msishangae haya makanzu haya na malemba na mandevu marefu haya. Mtume hakusema mtu akija kuposwa atizameni anasali. Kuna mzee mmoja alipelekewa mtu asema, unaona huyu shekhe, tumekuja kuposa, huyu ni mtu mzuri, anaswali sala 5. Yule mzee akasema, mimi binti yangu hana haja ya kwenda kufundisha kuswali, hata yeye aswali hizo swala zake. Mimi nataka mtu mniambie atakayeamiliana vizuri na binti yangu. Watu wanasali lakini na vituko wanavyo. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ijue historia yake ya kimahusiano. Nikwambieni, wengi wanasali sala 5 lakini zinaa bado hawajaacha, hawajatulia. Kuwa hodari kuteua. Mara nyingine hao waliokuwa mashehe baadhi kuoa kuacha kila uchao. Usione tu ni mfasaha anahiti katika mitandao, atakuwa siku mbili atakuacha na huna ila yoyote. Kila siku wewe ni wa kutolewa machozi.
Mwe makini sana. Mtume alisema mtu asitizamwe kilemba, atizamwe tabia kwanza. Sasa hii tabia ni historia, kwa hiyo msiwe na haraka. Mkisikia mambo matatu hayacheleweshwi, miongoni mwao binti akipata mtu afaaye, lakini nafasi ya kumchunguza uchumba uwe na distance kubwa, ili upate kupata maamuzi yaliyokuwa sahihi. Ijue historia yake ya kimahusiano, na usione haya ukamuuliza hasa vitendo hivyo ushashiriki, muogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe hutarajii akikukashifu huyu uende kwa mwanaume mwingine akakukashifu tena, inakuwa sawa na matusi sasa. Na raha ya mwanamke hapendi kuachwa, labda aache yeye. Kitu cha tatu, jua familia yake mapema. Mume anaweza akawa mzuri, lakini hiyo familia haifai, na wengi wamepatwa na mitihani kuingia kwa familia sizo, wengine wameingia kwa familia wanga. Sasa wewe umeingia katika mwanga, mkwe wako ni mwanga, ufikiri atakuacha? Na wengi wanasononeka kurogwa na wakwe, na wakwe wanachangia kuvunja sana ndoa za watoto wao. Kwa hiyo usimuone tu ushampata, jua familia. Aweza akawa na msimamo, lakini ndugu hamna kitu. Fakun hadiqan ainun hada, kuwa na jicho kali, usiwe na haraka. Nikwambieni kitu kimoja, ile juhudi ya kibinadamu ifanyike kwanza kwa kina, halafu ikishafanyika pale uliposhindwa, mwachie Mungu kwa kufanya istikhara. Hata hukutizama we na rakaa zako mbili. Mtume ndio kasema tizama mwanzo, kwani mtume hajui istikhara ipo? Na watu mimi nawashangaa wakija wanaenda kupimwa ukimwi. Tena saa nyingine mwanamke sijui mapenzi gani hayo. Ambia shekhe, we ukishapima mida mwe mzima mimi sijali. Na yule shekhe apime, na akishapima ukimwi haijatosha. Kuna maradhi mengine kaswende, gonoria yanaumiza sana mabinti maskini. Hawajatulia hawa mabwana. Kwa hiyo wako mabinti ni wari, kaenda kapimwa ukimwi mzima mzima. Kisha baada ya kuwa hivyo, akiingia ndani binti aanza maskini kutokwa na harufu, kutokwa na nyie ndo mna matatizo, baadaye unapata kensa ya shingo ya kizazi. Kakuletea huyu, hajatulia huyu. Watu wengi anza, mimi nataka nioe nitulie, shekhe wangu Hassan na yafanya. Sasa ana jazba zake, atatafuta kanzu kubwa, shehe huyo, mcha Mungu huyo. Mambo hayaendi hivyo. Huyo anayekuletea huyo mtu kwanza umuulize, angekuwa ni binti yako ungemuozesha huyu? Juzi nilishangaa sana, kuna jambo moja japo sililaumu. Yuko binti amebidi akaolewe, kaja kuposwa, wameposana na mahari zikatoka na kila kitu. Hizi kaseti zangu zinasaidia mashaallah. Asema kul na'malu, fanyeni kazi, fasayarallahu amalakum, Mungu ataona kazi yenu mnaoitenda, wa rasulahu, na mtumewe, na waumini wataona. Watu wanaona na kuona kwao ni kupata hidaya. Dakika ya mwisho mtu anatizama kaseti yangu inasema, hata mfanye istikhara, tumieni na ubinadamu, uwezo wa akili mliopewa, kwa sababu Mungu hufanya mambo kwa sababu, kapimeni na afya. Basi mzazi mmoja kutizama ile klipu, kesho mwanae aolewa na bonge la harusi, sio aolewa na imamu, atajua wenyewe. Akamwambia, bwana, nimeona kanda ya Sheikh Michael, naomba hao watu kabla ya ndoa saa 7 wakapime. Mwanaume tupime nini shekhe? Watu kapime, shekhe kasema. Wanaenda kupima, anakutwa mwanaume ameathirika, kaathirika tena siku nyingi, na wallahi si kwamba alikuwa hajui. Sasa mashekhe wengine bwana, sijui ana matatizo gani. Ikatoka fatwa kwa ajili ya kuficha aibu, wanawake wanabebeshwa mizigo, itabidi muoane, alafu uende na mumeo kwenu, alafu ili watu wasijue kaumia, alafu baadaye tutajua mtaachana achana vipi. Haya maneno ya kumwambia binti haya. Ndoa ikafungishwa. Ndoa gani batili hii? Ndoa ikafungishwa.
Kuogopa aibu. Eti binti anakaa huko lakini hawalali pamoja. Binti ni mdhaifu sana, na mwanaume akishataka lake hakuna njia mbadala. Afya mnazichezea bure bure hivi. Watu watizamwe. Kitu cha nne au cha tano, usiolewe na mwanaume wa kuunganishiwa. Msikubali hilo jambo hili. Usiolewe, si kila king'aracho ni dhahabu jamani. Hata sisi mkituona kwenye mitandao, maana vile unavyozungumza mtu anakuona kama malaika. Pia waulizeni. Mimi inaniuma sana na hili huwa silipendi kulisikia masikioni mwangu. Wanakuja wengi mabinti nyumbani kwangu, lakini nawaambia fungeni midomo yenu mkifika hapa. Sheikh Juma wanaoniambia mpaka yananiuma roho. Mimi unamjua shekhe fulani, nimetembea naye. Ha, wewe wallahi, au nimpigie simu sasa hivi uone si shehe mkubwa. Sasa hayo usiniletee. Mara nyingine unasema ikiwa huyu naye kapita humo, nani sasa atakuwa amenusurika? Watu wanajitahidi kufuata sunna vizuri, lakini na ubinadamu unawapitikia. Siku hizi zinaa imekuwa rahisi zaidi kuliko ndoa. Kwa hiyo usiolewe na mtu wa kuunganishiwa. Kitu chengine, usikubali kuolewa na mwanaume ambaye hana kazi, kula kulala kwa baba na mama. Huyo akikuoa atashindwa kukutunza, mwisho utamtunza wewe. Mapenzi hayaendi hivyo, mnageuza taratibu. Mara nyingine eti wewe ndo unamlipia yeye mahari. Mmeshawahi kuona wapi mwanamke analipa mahari? Hebu niambieni. Unakopa kazini, unampa chini chini, anaenda kutoa kwa wakwe. Huyu matatizo huyu, hawezi kukutunza, atakuleta kwenye familia. Na hapo mnenaji mkubwa ni mama yake. Yaani kuna mtu anaongea na mkewe tu, mama hapendi, hebu kaeni kule, toka huko. Basi ndio hivyo, anakuwa mkali na mwanaye. Jambo jingine naomba hili lizingatieni kina mama. Jambo jingine, usiolewe na mtu ambaye hujampenda. Wallahi baadaye hutompenda zaidi kabisa. Yaani jitahidi akija, mtizame, hujaridhika naye, waambie mimi huyu simtaki. Umtizame kisawasawa. Tizama usafi kwa mwanaume. Wanaume wengi makwapa yananuka, mdomo ndo usiseme, na ukimwambia mshagombana, naletea dharau mimi bwana. Usmati unahitajika. Umevaaje? Heshima yangu itakuwaje? Lazima umpende. Lakini pia anayekuja kukuoa, angalia maisha yake ya kiimani. Hili nalo ni tatizo. Wewe unaswali wapi? Dini yako unatekeleza vipi? Wengine wanaolewa na washirikina. Juzi nimesikitika sana Sheikh Juma, maana tunaona mengi. Yuko mwanamke ananipigia simu analia, anaishi na mumewe, huu ni mwaka wa 13, mwanaume anadai jambo hilo hilo tu. Anamwambia bwana, mimi ya watoto nitaka tuwatoe kafara tupate utajiri, kama hutaki tuachane. Wewe unaniambiaje mambo kama haya? Ambia anatamani kuwaua watoto, na usiku anamkuta saa nyingine kashika kisu ataka kuwaua watoto, katumwa na mganga huko. Sasa huyu mume gani huyu? Si balaa hii? Anakuvunjia ndoto za maisha yako. Usikubali kuolewa na kuachika, kwa sababu wanaume tabia zao, mume hataki kula mifupa ya mwenziwe. Kila mume ataka mke mpya. Ushanikashifu sasa hivi utaka nikaanze kuzunguka mtaani. Kuna wanawake hawaolewi kwa sababu nini? Alishaolewa zamani, kashazalishwa. Huo mtihani huo. Sasa lazima uwe makini sana. Lakini pia na wewe usifosi, usiolewe na mtu ambaye hajakupenda, hasa wanaume. Wallahi baadaye hatokupenda zaidi. Usiingie tu kwenye uke wenza. Wengi washalalamika hapa. Anasema anamridhisha kwanza yule mke wake wasiachane. Ukimwona mwanaume yuko hivi si mwadilifu, wallahi hajakupenda. Jiondoe mapema, hata usipate tabu kabisa. Mapenzi hayalazimishwi, tatizo nyewe hamuelewi. We mtu miezi mitatu halali na wewe, matumizi ya kutumii, ukimpigia ngoja nitakupigia na kuambia tuko bize, uelewi. Huyu hakupendi tayari huyu.
Anashindwa tu kukuambia sikutaki. Ndo tabia lao, hawataki kusema ile basi mimi na wewe, anaona aibu. Saa nyingine shekhe wangu, saa nyingine najisikia huruma wallahi, sijui ni ibilisi au atakuwa na majini mahaba wananisababisha nisimpende. Visingizio gani hafifu hivi? Sasa jini mahaba wake wewe wanakuhusu nini? Ulikuwa unataka tu umalize matamanio yako, lakini hukumpenda. Kitu chengine cha msingi sana, nimalizie na mambo kama mawili wakati unasogea hata wa kwangu pia. Wanasema uchumba ni kivuli cha ndoa. Uchumba ni kivuli cha ndoa, na kivuli maana yake chochote kinaweza kikajificha. Ina maana kila mchumba ataonesha mazuri yake, hataonesha mabaya. Sasa ukiwa makini unamgundua. Hivi sasa katika uchumba ukimwona mume ni mbahili, we ni mchumba wake, lakini hamna chochote japo humuombi, baadaye atakuwa mbahili zaidi. Kuna watu ni wa dini na wanacho cha kuwa nacho, lakini bahili kweli kweli. Mume bahili hafai. Kitu cha pili, kama muongo muongo, baadaye atakuwa zaidi. Kitu cha tatu, kama sio mwaminifu ni mcharuko, baadaye ndio kabisa. Wewe umekaa naye anazikata simu, nani huyo? Ambia huyu sister huyu atatusumbua sasa hivi anakata. Hebu pokea nimsikie. Waongo waongo. Hapa utamgundua. Sasa nasema kuolewa ni jambo la sheria, kuolewa ni stara, na kila mtu anaomba dua aolewe, lakini afadhali ndugu yangu uishi mjane, usiolewe maisha, kuliko ukaingia katika ndoa ambayo sio sahihi kwako. Hutopata furaha maishani, utakuja kunywa sumu bure. Wangapi wamekunywa sumu? Na la mwisho, afadhali uvunje uchumba hata kama mahari ilitolewa, kama uchumba kama huo. Afadhali uvunje uchumba hata kama watu washapanga sherehe na kadi zishatolewa, hizo hela zilizotoka inshallah zitarudishwa, kuliko ukavunja ndoa baadaye. Kwa sababu ukivunja ndoa mama, utaathirika sana wewe, kwa sababu watakaopata tabu ni watoto. Watoto wako watapunguza maarifa wakikosa kuita baba kwa wakati, na wanaume wakiachana na mwanamke ili kukukomoa hahudumii. Wangapi wamelea watoto, mtoto ana mwaka wa 10, baba hata shilingi 100 hafanyi. Jibu sasa, wale watoto utalea wewe. Kila akitokea mwanaume barabarani, mtoto anakimbia mbio, baba, we, huyu sio baba yako. Hasa watoto wa kike, mama, babangu yuko wapi? Babako kasafiri mwanangu, afu unaanza kulia mwenyewe, amesafiri wapi? Kakuacha huyo. Yapo hayapo? Sasa inshallah, baada ya kuyapata haya, ndo ujumbe wa leo, tufanyeni kazi inshallah. Na kwa sababu leo tulikuja na huyu bwana fundi mitambo, imekuwa uzuri, atayatia haya ukiyapata kwenye YouTube, andika OTHMAN MICHAEL Online TV, na ikija subscribe ili upate vipindi mbalimbali. Weka sebuleni, sikiliza na huyo mume. Na wewe kama nilivyokuambia, hamna cha ushehe wala nini, mume upendo wake ni dhaifu. Dada yako mweke mbali sana. Mimi katika kuishi kwangu kupanga zamani, nilipanga na familia ambayo dada aligombana na mdogo wake sana, kwa sababu mdogo wake alitoka na shemeji yake, alitoka kabisa na shemeji yake. Kwa hiyo tusiwaamini na tufanye mambo yetu kwa ajili yetu sisi, tuwatunze wao, na tumwombe Mwenyezi Mungu atusahilishie mambo ya familia inshallah. Swali linasema, unasema mwanamke hawezi kumpa mchumba mahari, mbona Bi Khadija alitoa mahari Mtume sallallahu akamuoa? Huyo alosema Bi Khadija akatoa mahari nani? Mahari ni ile itakaosababisha Mwanaume kujihalalishia mwili wa mkewe uwezo, lakini alimpa mahari yake, na mahari ni chochote atachokitaja mwanamke. Alishawahi kuniambia mi binti mahari yake itakuwa tasbihi na msaafu. Ni kitu chepesi tu, lakini ni fursa kwa wanawake. Ila kwa hiyo mahari mtu kama ndo hivyo hana, basi wanasema kama mtu ana sadaka yake mzuri, basi atupe mahari nzuri. Sababu hao wenye hela mara nyingine akioa kwa rahisi rahisi, pia anamchukulia binti asiliwapa hivi 500,000 vyao, haya nenda hivi hivi kidogo angalau. Lakini kama hana, basi tumfanyie tahfifu. Ila lengo lilolikusudia si kwamba mtu mwanamke akiamua bwana, kwetu wana matatizo na mimi nina uwezo mzuri, nimekukubali, kipindi hiki huna, nitaandika deni, basi wacha nikukopeshe alafu uifanye mahari. Anaweza akafanya, ila tulichochelea sikuchelea hivyo. Maana mtu inawezekana ana biashara zake kubwa, kwa kipindi hiki tu amekwama, au yuko nje ya nchi kakutana na mchumba, Samia hapa sina mpaka nirudi huko, basi wacha nikupe mie, inafaa. Nilichokusudia ni mwanaume hana maisha yoyote, hata ya mahari hana. Sasa ile tahadhari kwamba yuko hana mbele wala nyuma, anaweza akashindwa kukutunza wewe. Na haya ni maisha ya Dar es Salaam, tunasema inshallah tusiyapimie maisha, tutaanza kulala chini. Lakini sunna ya Kiislamu, Mtume anasema man istata'a minkumul ba'ata, atakayekuwa na uwezo. Na uwezo ni Mtume anasema umlishe mke unapokula wewe, umvishe unapovaa wewe. Ina maana maisha yalivyo, mwanamke anahitaji kugharamikiwa, kwa sababu mume akiwa anamtunza hata ile akili yake kidogo inatulia. Kwa hiyo tunachotaka ni mtu ambaye ana uwezo wa kuchukua majukumu yake. Wallahu aalam. Mwingine wa mwisho. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.